Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kigogo. Tuko hapa na Kigogo. Kigogo bwana ameweza kuzungumza kuhusiana na issue ya kifo cha LEMUTUZ. Ameweza kutoa maneno fulani hivi ambayo sio mazuri, ambapo watu wengi naona hapa wamesema bwana, sio vizuri kumsema marehemu na nini. Mtu kashatangulia mbele za haki, basi haina haja kukaa na kuanza kuzungumzia mabaya yake. Wanasema kwamba kifo ni moja kati ya funzo, lakini pia ni ibada na kukumbushana kusameheana pale ambapo inabidi. Kwenye misiba ndo sehemu ambapo watu wanasameheana, watu wanakumbuka kwamba bwana, kumbe sisi hapa duniani ni temporary. Sisi hapa duniani tupo tu kwa muda, lakini tunaelekea sehemu fulani, au sio? Wanasema ardhi haishibi na siku zote inahitaji chakula. Unaona bwana, kwa pale ambapo mtu umauti unamfika, basi tunakumbushana tu kwamba bwana, siku moja na sisi tutaelekea huko huko ambako mwenzetu ameelekea. Sasa Kigogo kupitia akaunti yake ya Twitter, tunafahamu ni mtu fulani ambaye anatumia sana Twitter, ni mtu ambaye amepata umaarufu wake kupitia Twitter, na ukisikia tu Kigogo basi unaelewa kimenuka huko Twitter, au sio? Baada ya Kigogo bwana kuwa amepata hii taarifa ya kwamba LEMUTUZ amefariki, na tunafahamu Kigogo inavyoonekana ni kwamba alikuwa na ukaribu au alikuwa anamfahamu LEMUTUZ, alikuwa anamjua, alikuwa ni mtu ambaye anamtambua. Unaona bwana, kama nilivyosema, LEMUTUZ anafahamiana na mastaa wengi mpaka viongozi. Ukipita kwa spika wa bunge Tulia Ackson utakuta pia amempost LEMUTUZ na kuonesha kwamba ameumia sana, lakini pia viongozi kadha wa kadha wamempost LEMUTUZ na kuonesha kwamba wameumia sana kwa namna moja au nyingine. Kwa ni mtu fulani ambaye alikuwa sana karibu na watu, alikuwa ni mcheshi, mtu wa watu na nini, na watu pia walikuwa wanamkubali sana kwamba ni mtu alikuwa na misimamo yake. Pale ambapo alikuwa mtu anakosea basi anamchana live, kiongozi amekosea basi anamchana live. Mambo mbalimbali ya kiserikali kuhusiana na nini na nini, vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatokea, basi LEMUTUZ alikuwa anasimama katika ule mstari ambao anaona yeye upo sawa, au sio? Ya, alikuwa ni mtu wa hivyo, alikuwa si mtu wa kuogopa. Sasa Kigogo yeye amezungumzia kuhusiana na issue nzima ya kujipanga kimaisha. Yaani LEMUTUZ alikuwa amejipanga vipi kimaisha? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Alipokuwa akiishi, pesa zake nini zilikuwa zinatumika tumikaje, investment ambayo LEMUTUZ alikuwa nayo ni ipi? Unaona bwana, so Kigogo ndo amebase sana huko kwenye kuzungumzia kuhusiana na investment ambazo LEMUTUZ alikuwa nazo. Na hapa Kigogo bwana ametweet hii Twitter yake na kusema kwamba jengeni nyumba hamtaki. Mkiambiwa jengeni nyumba waga hamtaki. Anasema LEMUTUZ ameng'ata shuka, msiba haujulikani uko wapi. Hivi kweli mtu ana miaka 65 anafariki, msiba unakuwa kwa babake? So hapa alichokiandika ameandika kidogo kwa lugha ambayo sio nzuri. So, ametumia li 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 li, na manake tunafahamu li mtu li nini li nini, kwa hivyo ndo ametumia. So mimi najaribu kuweka katika lugha ambayo iko sawa. So anasema watu wakiambiwa wajenge waga hawataki, unaona bwana. Na wanakula bata tu. So LEMUTUZ Kigogo anasema kwamba amefariki na msiba huko kwa babake, na ni mtu ambaye mwenye umri wa miaka 65. Kwa hiyo wanaona kama Kigogo kwamba LEMUTUZ hakuwa amejipanga katika maisha. Kwa sababu kwamba haya jamani, mkafanyie msiba wake mahotelini huko alipokuwa anapiga picha anakula masamaki na chipsi, akaweka emoji za kucheka. So manake Kigogo anachokimaanisha hapa ni kwamba LEMUTUZ alikuwa hajajipanga katika maisha yake. Akaja akasema kwani nani aliyejenga hapa ajitokeze, kelele nyingi. Anasema matibabu yake mlikuwa mnamlipia nyie. Anasema kuweni tu na ustaarabu na familia na wafiwa pia. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba kipindi anahangaikia matibabu, manake huenda alitumia pesa nyingi sana ambazo kwa namna moja au nyingine asingelikuwa anaumwa basi angetumia katika kujengea. Yeye akaja akasema mimi nimejenga nikiwa na miaka 24, tena sio kanyumba, ni jumba super hii nini super mansion, okay.
Akaja akasema kwamba ndiyo maisha yako wewe, una ugonjwa wowote unaohitaji medical attendance. Anasema kwamba katika maisha yako yote si hauna, so mshukuru Mungu. Akaja akasema kwamba kuwa na nyumba sio dili. Haya sasa, ushafariki, hiyo nyumba itakusaidia nini? Kwa sababu kwamba kwa mujibu wa Jamhuri ya Watu, watu wa Insta, itakusaidia kuweka msiba. Yakaja akasema kwamba na msiba ukishaisha, what next? Yakaja akasema kwamba babake alikuwa na nyumba hata yeye, kwamba babake alikuwa na nyumba hata yeye angelikuwa na nyumba bado msiba ungeenda kwa babake tu. Yakaja akasema kwamba kwani kufanyia msiba kwa babako ni vibaya? Mbona wengi tu wanafia wengi tu wana nyumba lakini msiba wangu unaenda kufanyikia kwao. Of course. Misiba mara nyingi zinafanyikia nyumbani kwenu. Sio nyumbani kwako, nyumbani kwenu. Ni wachache sana ambao unakuta msiba unafanyikia nyumbani kwako. Maana yake nyumbani kwako ni kama mzee baba, labda akifariki ndio msiba unafanyikia nyumbani kwake. Lakini mtoto mara nyingi msiba wako unapelekwa kwenu kwa wazazi wako, ndipo msiba unaenda kuwa. Hata kama watu wakitaka kukuzikia kule, lakini wazazi watasema no, mleteni nyumbani, aje azikiwe nyumbani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini cha msingi kujenga katika maisha ni kitu kizuri. Kujenga katika maisha ni kitu kizuri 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 sana. Kwa namna moja au nyingine, manake itakusaidia kuacha familia yako katika safi, katika mazingira ambayo yako safi. Huyu akaja akasema yani Waafrika tuko so judgmental, tuko so judgmental. Anasema hiyo nyumba hata angekuwa nayo ndo angezikwa humo ndani au kufukiwa nayo. Anasema cha muhimu aliishi maisha yake alivyotaka yeye na kwamba na yaliyomfurahisha yeye. Anasema kila mtu aishi apendavyo yeye. Anasema kwamba furahi tukiwa hai. Anasema kwamba na vitu vyote tutaviacha hapa duniani. Naona bwana.